TV Updates.
Tulishusha hii meli jana MV Victoria kutoka kwenye cherezo, tumeingiza sasa kwenye maji, na shughuli ambayo inafanyika leo ni kuingiza engine hizi zote mbili. Kama mmeziona engine hizi kubwa mbili zimeshaingia, moja imekwishaingia, bado hiyo nyingine, lakini generator zishaingia siku za nyuma. Kwa hiyo sasa tumeitoa meli kwenye floating dock, kwenye cherezo inayoelea, ili tuweze kumalizia hizo kazi nyingine ambazo zimebaki sasa, ambazo zitahitajika kufanya wakati meli iko majini. Kule chini underwater hull tayari imeshapakwa rangi. Kwa hiyo sasa meli inaweza kusimama. Kwa hiyo shughuli za sasa hivi ni kupaka rangi kwenye bodi ya juu na kumalizia kazi zote ndani za viti pamoja na mbao zote zilizobaki, kazi za ndani. Lakini kama unavyoona sasa vinaanza kufungwa kule wheelhouse, umeona tayari sasa navigation equipment sasa zinaanza kufungwa na ile ili ziweze kukamilika. Lakini hii kazi kwa muda uliobaki, kazi zilizobaki ni ndogo sana kumalizika. Kwa hiyo tunaamini tuko ndani ya ule wakati ambao tulisema tutamaliza. Na unaona kama kicherezo kule imekamilika. Zile credo naona vile vitanda vimekushawekwa 10 vile, leri zimeshakamilika. Sasa hatua itakayofuata sasa ni kuondoa hii cofferdam, kuondoa huu mchanga huu ili kuruhusu maji yaingie ndani. Winchi zile zote 8 nazo zimeshakaa. Na winch control room nayo imekamilika. Ile pale sasa kwenye zile block assembly area tumeshampisha mkandarasi wa meli mpya. Ameanza ku assemble meli. Na kama unavyoona zile blocks tayari zimeshaanza kusimama. Itakachofuata ni ile katikati ile passageway ile access road ni kuiwekea sasa lami ili iweze kupitika kwa urahisi, kwa sababu zile crane ni kubwa. Crane ya 200, crane ya tani 250 ni kubwa, huwezi kupitisha kwenye hali ile. Kwa hiyo lazima waweke paving vile vizuri ili kurahisisha ile movement. Kwa hiyo na kule nako tunakabidhiwa mwezi wa 3 kama tulivyokuwa tunapanga. Kwa hiyo kazi zinaenda vizuri, naona kazi zinaenda vizuri na naamini Butiama nao mmeona nayo iko vizuri. Tulikuwa tumesema kwamba ile plate ya chini yote itolewe, na kuna wataalamu kutoka Korea 10 wamekuja na wanatoa zile plate ili waweke plate nyingine mpya. Kwa hiyo ile kazi itafanyika ndani ya wiki 2 itakamilika. Tunaona miradi yote iko sawa na tunaamini tulivyopanga miradi itakuwa imekamilika.
Meli TV.